Leo nataka tujifunze kuhusu uhusiano wa maombi yako na utu wako. Ukweli ni kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya maombi ya mtu na utu wa mtu. Ukiondoa utu wako, maombi yako yanaweza yasilete matokeo ambayo yamekusudiwa. Na ni vizuri tufahamu kwamba utu wa mtu huwa unajumuisha maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na moyo wa mtu. Moyo wa mtu ni sehemu ya utu wa mtu. Ndio maana ukisoma ndio kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 16 mstari wa kwanza, maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Katika maandiko haya unaweza ukagundua kitu hiki, nacho ni kwamba utu wa mtu ukiandaliwa, basi Mungu hawezi kuona shida kuachilia majibu ya maombi yaliyoombwa. Maandalio ya moyo wako yakimridhisha Mungu, Mungu haoni shida kabisa kuachilia majibu ya maombi yako. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 mstari wa kwanza mpaka wa 13, utaona habari za wana wa Israeli. Maandiko yanasema walikaa utumwani kwa muda ambao ulikuwa umetabiriwa na nabii Yeremia. Na kwa wasomaji wa Biblia mtakuwa mnaelewa, Mungu alikuwa ameshazungumza wazi kwamba wana wa Israeli watakaa utumwani kwa miaka 70 katika ile nchi ya Babeli. Na maandiko yananiambia kwamba Danieli akiwa katika nchi ile ya utumwa, maandiko yanasema kwa kuvisoma vitabu aliweza kupata ufahamu kwamba muda wa wana wa Israeli kukaa katika utumwa ulikuwa umekwisha. Majira ya wana wa Israeli kujiliwa yalikuwa yamefika. Na maandiko yanasema baada ya majira kufika, Mungu hakuacha tu watoke kirahisi rahisi. Maandiko anasema ilibidi waingie kwenye maombi, na maombi yao Mungu aliwataka wayafanye wakiihusisha mioyo yao. Ndio maana maandiko anasema ya kwamba walipaswa kumtafuta Mungu kwa mioyo yao yote. Kabla Mungu hajaonekana, lazima kwanza umtafute kwa moyo wako wote. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ni sehemu ya utu wako. Changamoto tulionayo katika kizazi cha sasa ni kwamba tunao waombaji wengi, lakini ni waombaji wachache sana ambao wamefanikiwa kuihusisha nafsi yao, kuhusisha mioyo yao na kuhusisha utu wao katika maombi yao. Wengi wanaomba wakiwa wamegawanyika na kutawanyika katika utu wao. Utu wao na wao wenyewe si kitu kimoja. Mapenzi ya Mungu ni kwamba Mungu angetamani tunapokuwa katika sala, tunapokuwa katika maombi, basi tuweze kufanya maombi hayo kwa moyo wetu wote, kwa utu wetu wote. Mungu atamani kuona tunaomba tukiwa na utu ambao umegawanyika. Ndani ya moyo wa mtu viko vitu vingi. Ndani ya moyo wa mtu kuna mawazo. Sasa kwa mujibu wa somo letu la leo, unaweza ukaelewa kwamba kama ndani ya moyo wako kuna mawazo, maana yake Mungu anataka unapokuwa unaombea jambo fulani, Mungu angetamani uombe ukiwa unaliwazia jambo ambalo unaliombea. Mungu hataki uombe uponyaji huku unawaza magonjwa. Mungu hataki uombe utajiri huku unawaza umaskini. Ukifanya hivyo, maombi yako yanaweza yasikuletee matokeo. Mungu anataka uombe huku unawaza kile ambacho unakiombea. Ndani ya moyo wa mtu kuna hisia. Sasa tunapozungumza kwa habari ya hisia, tunazungumza kwa habari ya uwezo wa mwanadamu kuitikia mazingira yake. Sasa Mungu anataka tuwapo katika sala, tuwapo katika maombi, tuombe tukiwa tumejiandaa kuitikia vema maelekezo yake ambayo atayaachilia kwetu endapo itampendeza kufanya hivyo. Mungu hatarajii tuombe tukiwa hatutarajii kuona chochote kinachoweza kutokea katika mazingira yetu kama matokeo ya maombi yetu. Jifunze kuhusisha hisia zako. Jifunze kutarajia kitu kipya baada ya maombi ambayo unayaomba. Tuna idadi ya waombaji wengi ambao wanaomba uzima, lakini kiukweli wanatarajia magonjwa. Wengine wanaomba mafanikio, lakini wanatarajia kushindwa katika mioyo yao. Hiyo sio mapenzi ya Mungu, na hiyo sio namna nzuri ya kuomba, na hiyo pia sio namna nzuri ya kuhusisha utu wako katika maombi yako. Ni vizuri uweze kuhusika kikamilifu katika maombi yako. Mungu anataka unapoomba uombe ukiwa umekamilika katika utu wako. Mungu anataka unapoomba Uombe ukiwa umeunganika katika utu wako. Kama unaomba uzima, basi omba huku unawaza uzima. Kama unaomba uponyaji, basi omba huku unawaza uponyaji. Kama unaomba ushindi, omba huku unawaza ushindi. Kama unaomba kufanikiwa, basi omba huku unawaza kufanikiwa. Na ninaamini kwamba namna hii ya kuomba itakufanya uwe mwombaji aliyefanikiwa. Mungu akubariki sana. Amen.